Hello.
Naongea na Kevin.
Yes.
Ye, habari gani Kevin?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Gidi.
Gidi na Ghost.
Ye, Gidi na Ghost. Si umesikia Ghost hapo kando? Sasa Kevo,
Yes.
bona umeacha Joanna hata aumpigii simu, sijui umemblock. Nini inaendelea ndugu yangu bana? Na ni mke wako. Ama ni mambo ya Mombasa. Unajua hii Mombasa kuingia huwa wanasema ni harusi. Ukifika pale kuna mambo mengi sana. Eh?
Sasa ani kwani amesema mimi niko na Mombasa?
Si ametuambia ulienda kazi Mombasa. Kwani huko Mombasa?
Niko Mombasa.
Uko Mombasa?
Ehe.
Ama Mombasa in quotes. Uende kawa ilikuwa ni Mombasa in quotes ndugu yangu.
Ah ah. Hapana. Nilikuwa nimetafuta kazi.
Uko Mombasa pande gani?
Mimi nikasema hapo, sababu naweza nikasema akakuja hapo na mimi sina haina nini.
Ah, Kevo.
Yes.
Hey. Ama uko Magadi?
Hapana.
Eh?
Kisema niko Mombasa, lakini nikisema penye niko anaweza akapanda gari akakuja penye niko na sitaki.
Okay, kwa hivyo msimamo wako ni gani? Kwa sababu hiyo ndio anataka kujua, kwa sababu anasema ulikuwa umemwambia eti unaenda ujipange pange alafu mtumie fare aje.
Ehe. Mhm.
Hivyo ndio ametuambia.
Ilikuwa hivyo, lakini ilikuwa tumefurukana kidogo.
Oh, mlikuwa mmevurugana eh?
Eh.
Kwa hivyo umechange mind, utaki mambo yake ama unataka kutulia kwanza ndio uongee naye baadaye ama inakuwa namna gani?
Wacha nitulize moyo wangu na akili yangu kwanza. Anipe muda saa hii, mimi saa hii sina haraka na bibi ama sitaki saa hii bibi.
Oh, kwa sasa hivi utaki mambo ya bibi eh?
Bibi wanasumbua sana, wanasumbua ukimwambia katika nyumba kitu haelewi. Sasa babu ameni mwenyewe ndiye analeta mchezo kwa nyumba. Mimi ndio hiyo ndio inafanya hata mimi nimekataa mambo yake.
Lakini Kevo, uko una miaka 22, yaani ndoa already imekuudhi hivi ama usha give up na ndoa na uko na miaka 2 tu kwa ndoa ndugu yangu, na bado wewe ni mdogo na miaka 22.
Niko na 23,
23, hata 23 bado mdogo.
lakini tumeishi naye kwa ndoa miaka 2, lakini yenye nimepitia
Ushachoka.
lakini unaona
Miaka 2 ushachoka, umechoka.
Gidi, ingekuwa mwanaume mwingine angekuwa ashaachana na yeye,
Kitambo.
lakini hii nimevumilia, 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 nikimuonyesha inaonekana ndo ikaa hivi, lakini haelewi. Mpaka wazazi wanamwambia, wanamuonyesha mambo, wanamwambia maneno kwa ndoa, wanakaa hivi, wanakaa hivi, lakini bibi yangu huyo ni kichwa ngumu.
Haya, yuko hapa kwa line, wacha nimpatie nafasi azungumze. Joanna,
Yes.
umesikia vile Kevo amesema mume wako?
Yeah, nimesikia vizuri sana.
Haya, muongeleshe basi.
Hello, Kevo.
Yes,
Habari ya asubuhi.
nzuri sana,
Uko unaendelea aje?
niendelea poa, sioni shida yoyote.
Sasa mi nilikuwa nataka nijue tu msimamo wako iko wapi.
Ehe.
Sasa nilikuwa nataka nijue tu nione wewe unasema aje.
Na kitu ya kwanza nikuulize,
Yeah.
kitu ya kwanza unajua makosa yako?
Unajua na unajua tu mimi nimekasirika na hiyo mambo yako, hata nilipigia jana, ulinipigia simu saa moja tukaongea na wewe nikakwambia mlinikosea sana wewe na brother yako.
Najua tulikukosea, lakini najua tulikukosea, but mi msimamo wangu nataka nijue we unasema aje.
Yeah? Sasa wacha nikuulize hivi.
Ah,
We tangu nikuoe.
nataka muelewane kwa sababu ya muda, sitaki maneno mengi na sitaki pia muexpose mambo yenyu.
Ehe. Ehe.
Kama kuna mambo mengine mnataka kutoboa, sitaki mtoboe, nataka mkubaliane kama mnarudiana ama amrudiane. Kwa hivyo Kevo,
Yes.
uko tayari kumsamehe mke wako ili mrudiane ama msimamo wako ni gani?
Nimemsamea mengi, lakini hata ingekuwa ati walisema unasamea mtu mara 70 77, lakini mimi nimemsamea hata karibu 100, lakini siwezi nikamsamea hiyo.
Kwa hivyo msimamo wako ni kwamba hautamsamehe.
Sababu mwanamke mwenye anakugonga mwenye anasimama na mangumi ati mgongane na yeye ati akufurute mwili, hiyo si mwanamke.
Kwa hivyo ni mwanamke ambaye anakupiga, huwa anakupiga kwa ndoa.
Sasa mwanamke mwenye anakuanguka kwa mwili, huyo ni mwanamke.
Okay, kwa hivyo msimamo wako ni kwamba hutaki mambo yake tena.
Wacha nipatie mwaka mmoja kwanza nipumzike roho yangu. Sina sahi haja ya bibi masaa na mapema. Wacha nitafute maisha yangu kwanza, nijue vile familia yangu itakula huko mbele, lakini saa hii mimi mambo ya wanawake naweka kando.
Okay, haya Joanna.
Yeah.
Umesikia msimamo wake?
Yeah, nimesikia, nilikuwa nataka tu hivyo.
Ulikuwa unataka kujua hiyo, kusikia msimamo wake.
Yeah. Yeah.
Haya.
Na usinipigie simu kila saa. Nasikia?
Mi nakusikia, sitakupigia.
Hello?
Hello?
Mameseji, kutuma mameseji mbaya mbaya na kunipigia simu kila saa, hiyo hapana.
Haina shida. Mi nilikuwa nataka tu nijue msimamo wako, sio mambo ya simu kila saa, lakini mi nilikuwa nataka nijue msimamo wako juu pia wewe hata nimekaa na wewe lakini sioni kitu yenye ulinisaidia. Acha mi nijipange na maisha yangu pia mimi, hata mwili irudi. Nilikuwa nimependa sana.
Angalau nasema ulikuwa umekonda na wewe ulikuwa ndio umeona ndio umenipatia stress kwa nyumba, hata mimi nimekonda mpaka watu wa nyumbani wanashangaa, kwani wewe uko na ukimwi?
Haina shida, haina shida Kevo. Mi napika tu asante kwa kama nili
Haya, wafanya hivi. Wewe kubali makosa ulinikosea, lakini usianze mambo mengine, sababu mimi nikianza kutopoa siri zako hata ni aibu sana kwa wanadamu.
haina shida, sawa basi.
Sawa?
Nilikuwa mi ndo nimepika na nilikuwa nataka nijue msimamo wako.
Eh.
Sasa wewe fanya kazi na kuombea maisha mema, acha pia mi nifanye kazi nijipange huko mbele. Kama ni Mungu atanibariki na mzee mwingine nitadili na yeye. Juu sasa wewe ni kama haina shida. Wewe endelea, Mombasa ni raha, kwenda ni raha, lakini kurudi ni maiti, haina shida.
Sasa ukianza kuniambia hivyo, sasa unaniambia mimi nimesambia kitu nikasema unipee muda. Sasa wewe fanya kama unasema mimi nienda Mombasa, ni Mombasa ni raha.
Haina shida. Juu sasa vile
Unajua ukienda Mombasa ama ukienda mahali inakuanga akili yako na kujicontrol. Si ati vile wewe ni malaya ni malaya hivyo. Unasikia?
sawa basi.
Hapa dunia ni kuvumilia kila kitu.
Sawa.
Unasikia? Na ujue nimekuvumilia sana, uikaa chini ukiregret.
Sawa, haina shida.
Okay.
Mimi sina mambo mengi ati kuongea ati nitoe siri za nyumba, lakini nimekuambia.
Haya. Haya, sitaki mwanze sasa mabishano tena. Kwa hivyo kile ambacho nataka kuuliza tu kwa faida ya msikilizaji ambaye labda hajaweza kuelewa. Joanna, hukutuambia vile mlikosana. Ulituambia tu alienda kikazi.
Gidi,
Kwa ufupi tu tafadhali.
acha nikwambie.
Kwa ufupi tafadhali.
Mimi nilikuwa nampenda sana Kevo wangu, lakini sasa kitu yenye ilifanya kikakosana ilikuwa hiyo block tulihamia na huyo caretaker ako na mshene.
Joanna.
Sasa ndo alimpikianga simu usiku juu mzee wangu alikuwa anaenda kazi usiku.
Sasa vile huyo Kevo wangu anaenda kazi usiku, na yeye kwa simu anampikia simu Kevo wangu, anaambia Kevo wangu kwa simu ati bibi yako hayuko kwa nyumba, ameenda kwa baa. Na nikakuja nikaambiwa ati hiyo ploti iko na caretaker mama, lakini huyo mama anafunjanga ndoa za watu. Sasa hiyo ndio kitu yenye nilifanya tu, Kevo akaniacha, akauza vitu zote kwa nyumba, akaenda Mombasa. Mimi akaniacha kwa brother yangu, mimi nikatafuta kazi yangu.
Kwa hivyo alikuwa na kushuku wewe unaenda kwa baa.
Ati vile mi natoka kwa nyumba anapikia mzee wangu Kevo kwa kazi, anamwambia ati bibi yake ameenda kwa baa. Wallahi mbele ya Mungu mi sijawahi enda kwa baa.
Okay.
Mi nimekaa na Kevo miaka 2, lakini hapo hata mi nimkatazanga mume wangu usiende kwa baa, usithubutu kuenda hapo.
Okay. Aya, hiyo ndio nilikuwa nataka kujua sababu kuu ya nyinyi kukosana. Wewe ulituambia tu kwamba ameenda Mombasa kikazi na alikuambia atakuwa na kutumia fare, hukutueleza hayo mambo mengine, lakini ni sawa.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo tayari umesikia msimamo wa Kevo.
Yeah. Nimeusikia sana Gidi, nilikuwa nataka nijue tu, sina
Haya. Haya. Haya, maneno ya mwisho ambayo ungependa kumwambia tukimalizia patanisho, mwambie tafadhali.
mimi nilikuwa nataka Kevo.
Yes.
Mimi nilikuwa nakupenda sana kama mme wangu, lakini sasa midomo za watu, we unasikia midomo za watu, midomo za watu. Sasa wakiniongelelea we unasikia, unakuja kunitukana kwa nyumba, unakuja kunitusi
Joan, maneno ya mwisho ni dakika moja kwa sababu ya muda, tunaingia kwa habari. Sema tu maneno ya mwisho tafadhali.
Sawa, mimi nilikuwa nampenda. Sasa akae tu akijua hata mi hapa penye niko kazi nafanya kazi, lakini mi najua tu niko na mzee wangu ako Mombasa.
Okay.